Habari ndugu zangu, habari za muda huu. Napenda kuwasalimu Watanzania wenzangu, ni yule ndugu yenu Juma Omari Sharifu. Nipo hapa kwa kukumbushana wananchi wenzangu matukio yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Leo hii kuna taharuki ambayo ipo imezuka juu ya jamii ya watu kudai kwamba wanaume wakiguswa nyeti zao sehemu za siri huwa zimepotea, lakini kupitia jeshi la polisi limetangaza huo ni uongo, ni uzushi. Sasa jukumu letu sisi ni kuungana na serikali na kuamini hivyo kwamba kuna watu wako kwa kupotosha. Leo nitakumbusheni tukio la kwanza, walianza kusema kuna wanafunzi wanapotea, noo nyeusi inawateka wanafunzi wanakwenda kuwapoteza. Tukio la pili wakadai maji ya Dawasco yana sumu, watu wasinywe. Yote haya matukio ukijumuisha, utaamini kwamba kuna watu wapo katika hali ya kupotosha na kuleta taharuki. Sasa jukumu lako wewe mwananchi mwenzangu ni kuisikia serikali inaposema. Serikali imesema wao ni wazushi, basi tunapaswa kuwapuuza. Ndugu zangu, wapo kundi la watu, lipo kundi la watu lipo kwa ajili ya kupotosha umma, kuleta taharuki kwa watu. Akili yako, ubongo wako unatakiwa ufanye kazi kabla ya kusikiza taarifa na kueneza kwa watu. Leo wewe unaamini eti mtu akishika bega nyeti zinapotea, na wewe unaamini hivyo, eh? Yaani ubongo wako hata kutumia vizuri kutafakari unashindwa, eh? Eh? Kweli unaamini na kweli. Alafu jingine, wananchi mnatumia sheria mkononi. Jeshi la polisi lishapiga marufuku kutumia sheria mkononi. Vyombo vipo vya sheria, vipo mujibu wa sheria, vinapaswa vyenyewe ndio vichukua sheria, lakini sio wewe na mimi kuchukua sheria mkononi, ni kosa. Mara ngapi tumeshuhudia watu wanachoma magari ya watu kisa ajali imetokea, eh? Ha, juzi Kimara watu wamewapiga watu nusu kufa, Mbeya watu nusu wafe, Kimara hapo nusu wafe, eh? Kibo hapo jana sikia watu nusu wafe. Sheria mkononi, tusitumie kutumia sheria mkononi. Asante sana, nimekuja hapa kwa kusema kwamba masuala hayo serikali imesema ni uongo, ni uongo mkubwa. Mi pia nasema ni uongo kwa sababu rekodi inaonyesha hivyo. Walianza noo nyeusi wakasema maji yametiwa sumu Dawasco. Leo wamesema tena masuala mengine ajabu ajabu. Asante sana, tuwapuuze.